Mimi ni muumini sana wa sheria. Ajali ilivyotokea, mimi nilikuwa kwenye gari na nimeiona. Vijana waendesha pikipiki eneo lile walikuwa wengi sana, pikipiki nyingi sana zinashindana kupita, lakini mbele yao kuna roli, hawawezi kupita wote. Kwa huyu kijana option yake ilikuwa lazima aje upande wetu sisi kuikimbia ile roli. Kwa hiyo nikaona kajigonga mwenyewe, kaanguka chini, na alikuwa na abiria nafikiri wawili, wengine ni wanawake. Wale abiria walikimbia. Kwa hiyo tulimuita RTO akapima ajali, lakini wakati huo huo tulichukua gari, tulisimamisha gari ya mtu mmoja, nikamuomba msaada. Ilikuwa tena pick up kwa sababu hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo tukamkimbiza pale Bugando, nikasimamia, akapata matibabu. Nilipojiridhisha kwamba sasa amepokelewa na huduma imeanza, niliondoka. Sasa ninachokusudia kusema hapa ni nini? Ninachokusudia kusema hapa ni kwamba gharama ambayo imetumika pale Bugando kwa siku alizokaa ICU ni milioni 12. Gharama ya chombo chake sina hakika hata kama kilikuwa na bima, na ndio maana tuka bima kubwa ya kununua chombo kipya hana. Ndio maana tukasema tumrudishe tena kazini. Leseni yenyewe RTO sema leseni alikuwa nayo hana, Leseni yenyewe hana.
Hana mheshimiwa.
Sasa wakati mwingine matukio ya namna hii yanavyotokea, mara nyingi wadogo wanaamini kwamba wanaonewa na wakubwa. Sasa mimi nimetaka kuambia umma kwamba wakubwa hawana haja ya kuwaonea wadogo, lakini wakubwa wakisema wafuate sheria, leo hii angekuwa yuko mahakamani, lakini hata angefungwa, mimi mkuu wa mkoa ningepata faida gani? Lakini hata gari ya mkuu wa mkoa ambayo imeharibika ningemwambia alipe, angelipa fedha, angeitoa wapi? Kwa hiyo wito wangu nilisema na leo narudia tena, mimi kama mlezi wa bodaboda mkoani Mwanza, wito wangu ni kuwataka vijana waendesha pikipiki kuendesha pikipiki kwa nidhamu, kuendesha pikipiki kwa kuzingatia sheria za nchi, lakini pia ajali zinaweza kuepukika. Tusiwe na haraka. Haraka inaweza kutufikisha mahala ambapo sio pazuri. Sasa waendesha pikipiki wengine nimependa iwe funzo kwamba angalieni gharama hii yote, endapo hamtakuwa makini mtaingia kwenye hii gharama hii yote. Je, mtaiweza? Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao nilitaka niulete kwa wananchi na hususan waendesha pikipiki kwamba pikipiki ni ajira, ni sekta isiyo rasmi, serikali tunaitambua, ni lazima nyinyi wenyewe muijali, muipende ajira yenu, lakini mjue kwamba mkisababisha ajali zisizo na msingi, ajali zipo, lakini ziko ajali za kujitakia, ziko ajali za makusudi. Kwa hivyo huyu bwana hana leseni. Bwana, una leseni? Huna? Sema ukweli.
Sina.
Lakini ameendesha, amesababisha ajali. Kwa hiyo sasa ninakukabidhi bwana Sande, njoo. Ninakukabidhi kamanda huyu afanyiwe mafunzo ya wiki 2 ya uendeshaji wa pikipiki kwa usalama, akabidhiwe leseni. Sasa wewe kama una deni juu ya leseni, ni dai mimi. Mkabidhi leseni ili chombo hiki kikawe na manufaa kwake, familia yake, lakini pia vijana wengine wajifunze kwamba kuendesha pikipiki bila leseni ni makosa, na kwa sababu hiyo inawezekana hakupata mafunzo ya kuendesha chombo chake, ndio maana amesababisha ajali. Kwa hiyo mimi nikutakie kila laheri kijana, na nimekukabidhi kwa jeshi la polisi kwa maana tu ya upate mafunzo ili upate leseni uendeshe kazi zako kwa uhuru na amani.
Nashukuru sana tukio hili kupewa chombo cha moto kipya. Mimi kwa kweli chanzo cha kupata ajali sijui mpaka sasa hivi, sijui kabisa, siwezi nikatoa maelezo yoyote. Yaani nimeshtukia niko Bugando wiki 3. Kwa hiyo sina kabisa cha kuongea, sina kabisa kabisa. Nashukuru Kwa niaba ya shirika tulilosimamia hapa kupata chombo hichi hapa, asante sana na kusamehewa. Nimesamehewa sana kila sehemu kwa kweli mimi nashukuru, yani bado sijapata nguvu ya kuongea vizuri kulingana na ajali niliyopata, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na watu waliohusika hapa, kwa kweli nawashukuru sana sana sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wajumbe wote kwa ujumla. Nashukuru sana Mkuu wa Mkoa alipopata ajali huyu kijana kuweza kumpatia huduma kubwa, sikutegemea. Tuna mkuu wa mkoa aliye bora. Kwa sababu nilipopata taarifa ya huyu kijana nikaenda Bugando na hali niliyomkuta nayo, nikaja hapa ofisini, Levi akanipokea, walinipa ushirikiano wa hali ya juu. Huyu kijana ni bodaboda wa railway station pale, na mimi ni muuza dagaa. Kwa hiyo mimi nilimtuma ampelekee mteja dagaa na Nyegezi. Ndani ya kwenda Nyegezi na zile dagaa akapata ajali, akaingilia msafara. Lakini tunamshukuru mkuu wa mkoa, asanteni sana.